Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani kwenu ni adui mkubwa sana, mzingatieni hivyo. Ni lazima uyajue ni yapi ambayo ukiyafanya yanamweka mbali sheitani na wewe. Al-ikhlas ni kuyafanya yale ya kheri unayoyafanya, hutaki isipokuwa radhi za Allah azza wa jalla. Unapofanya kwa ikhlas unamuumiza sana sheitani. Qala fabi'izzatika, anamwambia Allah, na hapa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, kwa hakika nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa kati yao wale ambao nitawashindwa ni waja wako wateule uliowatakasa. Ashabul ikhlas, waja wa Allah wanaofanya kwa ikhlas. Nyundo nzito ya pili dhidi ya sheitan, aljamaa, ni kuwa pamoja na kufanya vitu vyetu kwa pamoja. Waislamu, miongoni mwa vitu vinavyomkera sheitan ni kuwaona wawili, kundi kubwa la watu liko pamoja kwenye haki, inamkera sana sana sana. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal inna iblisa yadau arshahu ala alma thumma yab'athu saraya. Kila siku Iblis anaweka kiti chake juu ya maji baharini huko, alafu anatuma majeshi yake katika mashaitani. Fa'alahum indahu manzila a'dhamuhum fitna. Shetani ambaye atakuwa na nafasi kubwa kwa Iblis ni yule ambaye kafanya tukio kubwa baya. Atakuja mwingine aseme ma ziltu hatta farraqtu bainahu wa baina imraati, niliendelea kumshawishi fulani na fulani mpaka nikafanikiwa kuwatenganisha mtu na mkewe, mtu na mumewe. Shetani anampiga kichwa, anamwambia ni'ma anta, wewe ndiyo mzuri, umefanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tu amefarikisha huyu shetani kwa ushawishi wake kati ya wanandoa wawili. Ndio maana ukiangalia katika Uislamu vitu vingi tumeamrishwa tufanye kwa pamoja, kwa sababu ule umoja wetu unamuumiza sana shetani. Fa alaikum bil jamaa, lazimianeni na jamaa. Fa innama yaakulu dhi'bu min alghanami alqasiya, kwa sababu hakika mbwa mwitu hula mbuzi aliyejitenga na wenzake. Nyundo nzito ya tatu, alisti'adhatu billahi minash shaitani rajim, ni kumwomba Allah akulinde kutokana na shari za shaitan kwa kuyasema haya maneno: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anna shaitana yahdhuru ahadana fi kulli shay, shaitan anajitahidi kushiriki nasi kwenye kila kitu. Kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa rajulani yastabbani ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu wantafakhat awdaju, nilikuwa nimekaa na Mtume alayhi salatu wasalam, pembeni kuna watu wawili wanazozana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, mimi kuna neno nilijua jamani, lau huyu mwenye hasira atalisema hasira zake zitaondoka. Lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim dhahaba anhu ma yajid, lau atasema hili neno Allah atamuondoshea hizo hasira. Kwa nini shaitani ahusike kwenye hasira? Kwa sababu aliyekasirika mara nyingi anashindwa kujua lipi zuri lipi baya, na ni rahisi sana kufanya lisilokuwa la sawa. Mtu anakuuliza, shekhe, nimemwacha mke wangu nikiwa nimekasirika, nini hukumu ya hiyo talaka? Sasa ili usifikie kwenye hayo maamuzi mabaya, Bwana Mtume anakwambia lau utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah atakuondoshea hasira hizo. Haya ni baadhi ya maeneo kati ya maeneo mengi ambayo sheria imetuelekeza tumuombe Allah azza wa jalla kwenye maeneo hayo atukinge na shari za shetani.